Kweli ndani ya Azam Complex mapema sana hapa Azam Complex, mashabiki mbalimbali wameanza kujitokeza. Kama unavyotazama hapa, ninao wekundu wa Msimbazi Simba wawili ambao mapema saa 8 hii wametimba katika dimba la Azam Complex ili kushuhudia dabi ya Mzizima majira saa 1 kamili. Mwanangu, mambo vipi?
Ah, fresh tu blaza.
Mjegeja huo.
Kama unavyoona.
Sheikh, hii kwanza inatumika kweli ama ni toi
Baba, hii ukiona hivi hii yenyewe.
yenyewe?
Na hii nimekuja kummaliza Azam.
Hapa ni matajiri wa ice cream pamoja na mikate. Kwa nini umekuja na mtutu?
Yaani hata kama angekuwa sijui Jojo sijui Big G, lazima leo afe hapa kwao.
Shehe, wanasema Azam katoka kujeruhiwa katika game zake zilizopita. Anakuja kumaliza hasira zake zote kwenu. Wewe umekuja na mjegeja. Ikitokea tofauti si utatulipua ambao hatuna makosa.
Yaani yeye amejeruhiwa, mimi nimetoka kumkosa kosa mnani mwenzake.
Nani?
Kwani humjui mwenzake?
Mimi simjui, nitajie wewe.
Mwenzake humjui?
Nitajie wewe Shehe.
Hao wanaojitia wazee wa kutekenya manyonyo hivi wale, si unajua? Wale wazee wa kutikisa maziwa eti maziwa ninayo, nimewakosa pale kwa Mkapa pale. Sasa nimekuja huku kumpiga.
Wewe ni mwanajeshi ama kuruta? Manake hii wanashika watu ambao wamepewa mamlaka Sheikh.
Ndio mimi mwenyewe mamlaka anayo kwa sababu mimi ni MP.
Sheikh, watu wanasema Simba Sports Club ni kama mmejiwekea utawala katika dimba la Azam Complex. Rekodi zinaeleza ushindi wa Azam Complex ni draw tu, hawajawahi shinda hapa. Leo unaona ngapi?
Leo mimi na uhakika kumpiga leo Azam kwao hapa hapa tatu. Tatu bila. Bila kupepesa wala nini, tatu bila hapa hapa kwao.
Upande wa pili sasa, Shehe, mwenga uvuke kijiji, mimi siwezi kwenda kwa mwingine. Wewe umeshika firimbi bila shaka yote unahamasisha Simba Sports Club. Mwanangu, kitu gani ambacho kimekupa kiburi kutoka nyumbani unasema unaenda Azam Complex kwa sababu ya Simba?
Kiburi changu mimi mwenyewe. Hajanishauri mtu, hela yangu mimi mwenyewe. Nikasema ngoja nije kuangalia timu yangu. Kwanza mimi natoka tawi moja inaitwa Mpira na Maendeleo, ilipopanga magharibi pale. Fire pale ndio nilipo mimi.
Haikutishi Azam?
Initishe kwa lipi?
Wana Rogers, Kola, Prince Dube, wana Mbombo, hawakutishi hawa?
Da. Ano rafiki yangu, kama ninataka nikwambie kama alivyosema mwenzio pale.
Haifanyaje?
Mwenzako nilimwambiaje? Mimi sikufichi, mimi ni mpenzi wa Manchester. Sawa? Lakini Manchester kala ngapi?
Za kutosha. Pigwa pigwa kweli kweli.
Useme kapigwa pigwa kala ngapi?
Kutosha.
Swali langu wewe nijibu kwanza, za kutosha zipi?
Manchester na nani sasa unaongelea?
Alivyopigwa goli 4 Manchester.
Ndio.
Sasa huyu leo hapa anakufa.
Anakufa kweli Sheikh?
Na hapa na msikiti huu hapa. Na hapa tena na msikiti ule pale.
Mwanao hapa kasema tatu. Wewe unaziona ngapi?
Na mimi hizo hizo tatu.
Shughuli ya nani hiyo?
Wachezaji wapo wengi, siwezi kukutajia wachezaji.
Nani?
Ile siri yangu.
Kweli Sheikh?
Ile siri yangu, siwezi kukuambia mchezaji gani mchezaji gani. Hiyo siri yangu mimi.
Ila tatu.
Ile tatu.
Sheikh wangu njoo.
Kukutajia wachezaji siwezi kukutajia.
Sheikh wangu njoo.
Naam.
Angalia kamera kule. Mi Simba najua kiburi kinakuja kwa sababu mnaona Kibu Dennis anafunga, sijui Muhiru anafunga, lakini leo hii mnakwenda kucheza na Mbogo ambaye ametoka kujeruhiwa. Azam na wenyewe wana kikosi kweli kweli. Kwanza wewe unaamini hizo tatu anaenda kuzifunga nani na dakika ya ngapi? Lakini pia unaamini safari ya ubingwa ipo shehe?
Kuna ubingwa hapo baba. Yaani hapo pepesi sana.
Kweli shehe wangu.
Kwa sababu ubingwa tunauchukua tena huko wanauangalia. Japo wao wanaongoza, acha waongoze kwa muda, lakini ubingwa achukua mnyama Simba Sports Club.
Kwani hizi umevaa unasikiliza lege ama unasikiliza nini?
Yaani baba, kuna kitu ambacho nilikuwa nasikiliza. Kwanza sasa hivi nimepiga stop. Nilikuwa nasikiliza kuna kitu nilikuwa nasikiliza cha Simba Sports Club ndani. Kwa sababu timu yangu naipenda sana.
Na leo na uhakika mnaondoka na ushindi.
Yaani leo ushindi upo. Tena uhakika upo 100%. Leo tunampiga goli 3 bila hapa hapa kwao Azam.
Mnampiga kwa kutumia mfumo gani? Tuonyeshe kwa kutumia hii.
Yaani huu unaona kitu hichi?
Yes, shehe.
Yaani hichi lazima tuiweke kwanza hapa.
Weka shehe. Weka shehe. Kweli hapo, hapo kweli, hapo kweli, hapo kweli.
Hapo nimetoa risasi hapo. Hapo nimetoa risasi.
Hapo kweli shehe wangu.
Hapo nimekuwekea tu kitu ambacho nania ili kusudi si wawe wananchi hapa.
Hapo kweli, hapo kweli. Kweli mwana. Hapo umeweka.
Umeona?
Hapo wewe.
Naweza
Weshe wewe, utaua, basi acha, utaua, acha.
Umeona?
Haya. Mtazamaji wa Bona TV, hao ni mashabiki wawili wa klabu ya Simba Sports Club ambao mapema sana wamejitokeza katika dimba la Azam Complex kwa ajili ya kuja kushuhudia Mzizima Dabi ambayo kwa msimu huu ni mzunguko wa pili. Mzunguko wa kwanza pale Benjamin Mkapa, Simba waliondoka na ushindi wa magoli ya Pape Ousmane Sakho pamoja na Sadio Kanouté. Tukutane baadaye.
Poa.